Wa kigeni wawe wa raia wa Tanzania. Maoni yamekuwa tofauti. Watu wanajiuliza, mnaombea vibali kwa faida ya taifa na au mnaombea vibali kwa faida ya Simba, kwa maana mpate nafasi nyingine ya kuongeza wachezaji wengine wa kigeni? Lipi maoni yako?
Kwanza mwenyekiti wa klabu ya Simba akisema ni amri. Sisi kama mashabiki wanachama ni kumunga mkono mwenyekiti wetu katika kile ambacho alifanyaje, alichokisema. Sasa haya mengine yeye ndo anaweza kuyatolea majibu sawa sawa. Lakini mimi najua kwa upeo na uwezo mkubwa wa Murtaza Mangungu hafanyi jambo tu kwa maslahi ya Simba, lakini pia anafanya jambo kwa maslahi ya taifa hili.
Nadhani taifa tunamhitaji Che Malone. Kwa namna ukimtizama tunamhitaji
Nimesema tunafanya jambo kwa maslahi ya taifa. Mchezaji mtu anapokuwa Mtanzania, si kana kwamba tutamtumia kwenye engo moja kwenye football. Yawezekana pia tukamtumia kwenye engo nyingine.
ya kilimo.
Na ndio maana nikasema Murtaza Mangungu anafanya kwa sababu ya maslahi ya nini? Ya taifa. Wewe unakwenda sehemu nyingine.
Ni kama vile mnatumia kivuli cha timu ya taifa kutengeneza vilabu vyenu. Tumemwona Singida
Sisi wachezaji wetu hawajakubaliwa. Waulize kwanza Singida wachezaji wao waliokubaliwa, kwamba wao wale wachezaji wameombewa uraia kwa maslahi yapi?
ya klabu yao.
Basi na kwa maslahi, kumbe jibu nalo shehe.
Kwa hata nyi sio maelezo yangu mimi.
Na sisi klabu yetu. Kwa maelezo yako na sisi klabu yetu.
Kwa sababu Kisugu, tukiotizama wachezaji wa kigeni
Hakuna barua iliyokwenda kuombea hao kwa sababu watumikie timu ya taifa. Hakuna kiongozi wa klabu anaokwenda kumteua mchezaji wa timu ya taifa. Kiongozi wa klabu anakwenda kumwombea uraia. Jukumu la kumteua timu ya taifa linabaki kwa mwalimu. Aidha anamuona ana uwezo wa kutumikia akamwita, simuone kwamba hana uwezo anafanyaje? Akamwacha. Hapo hakuna jambo la kudauti. Jambo ni kuwasifia tu Simba kuona namna ambao wanafanya jambo kwa maslahi ya taifa kama jinsi ambavyo walivyofanya nani?
hiyo sio sasa hapa ndo tunapishana
Singida. Ngoja basi kwanza. Ngoja basi. Kwani Singida wamefanya kwa maslahi gani?
ya Singida na Simba amefaa kwa maslahi ya Simba.
Sawa. Sisi unasema wewe.
Kwa sababu kwa maana hiyo Kisugu iko hivi, idadi ya wachezaji wa kigeni 12. Klabu inahitaji kuongeza wachezaji wengine wa kigeni. Kwa hiyo mnachokifanya ni kuwa translate wale kutoka kwenye mataifa yao wawe wa Tanzania ili mpate gap la kusajili wachezaji wengine.
Sasa kumbe kama hali unajua hilo ulichohoji nini, kwamba unajua kwamba hili jambo linafanywa kwa maslahi ya klabu ya Simba. Wewe unachotaka majibu yepi? Mimi sasa ngoja nikwambie, ili mjadala huu ufe, mimi nakubaliana na wewe kwamba Simba wanafanya kwa maslahi ya nani? Ya Simba. Wewe hoja yako wewe kubwa nini?
Ni hiyo.
Kwamba sawa, tunakubaliana.
Wanafanya kwa maslahi yao. Mimi sitaki mtumie kigezo cha national team.
Nani aliandika barua kwa sababu wachezaji waende national team?
Sababu tunasikia,
Nasema hivi, nani aliandika barua kwa sababu wachezaji wao wapewe uraia kwa sababu ya national team?
sijapata hizo taarifa.
Tuachane nazo, tunafanya kwa maslahi ya Simba.
Nini maana yake?
Tunafanya kwa maslahi ya Simba. Kwa nini upendi Simba kwa maslahi yao mapana? Waweze kupiga hatua?
Napenda
Basi tupe support katika hilo.
basi katika ile siwezi kutoa support.
Kwa Singida umetoa.
Pia sijatoa support. Na kwa nini timu mbili Kisugu, wengine kwani wengine wapo?
Mwanzo jambo lolote lianzishwe na watu wengi, kila jambo linaanzwa na mtu mmoja, wengine wafanyaje? Wanafuata. Sisi tunampongeza sana Singida kwa kuonyesha njia, kwa kuchonga barabara. Baada ya Singida sisi tunafuata. Baada ya sisi yawezekana pia nyuma mwiko wakashawishika na wakafanyaje? Wakafuata. Kwa hiyo tuwapongeze Singida kwa kuchonga nini?
Njia. Kwa mnaamini kwa namna hiyo itaweza kuwasaidia kuchukua ubingwa Afrika? Yaani kwa namna hiyo.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu. Pia inawezekana. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Inawezekana. Inawezekana, tumuombe Mungu.
Lakini hamuoni kama mna vinyima nafasi?
Tunafanya kwa maslahi ya vilabu shehe, tunafanya kwa maslahi ya Simba.
Mna
Ushasema tunavinyima nini?
vilabu vingine.
Mbona mkleta kuleta hoja kwa Singida? Mbona mlipiga vigelegele kwa Singida?
Wewe ni mkubwa.
Wacha tuendelee na ukubwa wetu.
Singida tu amemchukulia mtoto.
Tumpongeze sana mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu.
Singida achukulia. Singida tu amemtazama mtoto.
Na jana nilikuwa naongea naye, ananiambia kabisa mawasiliano yanakwenda vizuri kati yake na uhamiaji. Wewe tulia, watu wapewe uraia, sisi tupige mpira kwenye nchi kwa maslahi ya Simba.
Kisugu, wana Nkurukumbi watakuwa wapo katika uwanja wa KMC wakikaribishwa na Young Africans. Young Africans kama gari limewaka hivi. Israel Patrick Mwenda mchezo wake wa kwanza anacheza, anatoa assist mbili na watu wanafunga kina Duke Abuya, na kama mwalimu Said Ramovic ameanza kuamka amka vile.
Ya Ngoso mwachie Ngoso Sheikh. Kuizungumzia nyuma mwiko itakuwa ngumu sana. Ngoso tumwachie Ngoso.
Lakini utakuwa upande wa Kagera.
Ila mpongezeni Saidi. Saidi maisha yake kama sigara kali vile. Kokote ukiweka anafanyaje? Inawaka.
Kwa maana gani?
Alisema ligi ya Tanzania dhaifu, kesho yake akasema sikusema mimi.
Hakusema ligi ya Tanzania sasa hivi.
Unabadilika tena leo. Wewe mwenyewe umekuja kuniuliza swali wewe.
Hakusema ligi ya Tanzania sasa hivi.
Ngoja, wewe kuniuliza mimi swali, clip yako ninayo kwamba unasema kocha wa Yanga amekiri ligi ya Tanzania, sio wewe.
Ukunielewa vizuri sana.
Ah, no. Natoa clip yako.
Amesema ligi ya Tanzania haina intensity.
Ngoja, natoa clip yako Ali. Natoa clip yako.
Elewa swali. Kabla ya kuuliza swali nataka ulisikize swali.
Intensity ni nini?
Uharaka.
Unapozungumzia mpira katika uharaka unakusudia nini?
Safi sana. Kocha wa Yanga amesema ligi ya Tanzania haina intensity ukitizama na ligi ya mataifa mengine Morocco, Algeria, South Africa. Intensity ni uharaka wa matukio ndani ya uwanja, kitu ambacho
Matukio yanakwenda kwenye ligi, matukio yanakwenda kwenye mechi.
kwenye mechi
Kwa nini asizungumzie mechi, anazungumzia ligi? Acheni unafiki huu. Acheni waandishi. Vingereza hivi kakae navyo, nendeni mkatafsiri na nyinyi mjenge hoja. Unapokwenda kuzungumzia matukio, unakwenda kuzungumzia ligi, unazungumzia mechi.
vyote viwili.
No. Majibu ya pili lo. La pili unalitoa watazamaji wako na kuona ujue. Unapokwenda kuzungumzia matukio, matukio huwezi kuyapata kwenye ligi, matukio unapata kwenye nini? Kwenye mechi.
Yeye amesema lai intensity.
Na ndio maana niliwahi kukwambia swaiba yangu, hakuna mzungu anaitwa Saidi shehe.
Yule ndo Romavic.
Hakuna mzungu anaitwa Saidi.
Lakini kwa hiyo kesho kutwa utakuwa upande wa Kagera.
Mimi Yanga akicheza hata na mawe, mimi nako upande wa mawe.
Lakini unaamini Kagera anaweza kumfunga Yanga?
Inshallah kwa Mwenyezi Mungu kwa football inawezekana. Kwani sio waliwapiga taifa pale? Wewe mimi na wewe tuko pale uwanja wa Uhuru, Yanga kuchezea tatu.
Alichezea.
Sasa unaona cha ajabu nini? Pale uwanja wa Uhuru Yanga kachezea tatu pale. Au wakati wewe bado hujaanza kazi?
Nipo.
Sasa kumbe mashaka yako nini? Kwa hiyo football chochote inawezekana. Kikubwa mimi kama mimi na wewe Mtanzania, tuendelee kuombea Kagera wapate matokeo mazuri dhidi ya Dar es Salaam Africans.
Kwa nini tuombe Kagera?
Kwa sababu wako chini kwenye ligi na zote timu za Tanzania, ili nao washinde wasogee sogee juu kidogo.
Kwa nini usimwombe dua Yanga?
Naam?
Usimwombe dua Yanga.
Dua hapangiwi mtu, nimesema Kagera kwa sababu Kagera yuko chini. Tumuombee dua naye apate point afanyeje?
Arudi juu. Atoke kule kwa Ken Gold.
Asogee juu huko.
Lakini kwa namna ambavyo unaona Kisugu, kuna pressure namna yote kwa huu mzunguko wa kwanza ndo mzunguko wa pili ndo unaenda kuanza, tofauti ya alama moja. Kwa namna ukimtazama Young Africans ambaye ndio bingwa mtetezi na anahitaji kutetea ubingwa wake, kuna pressure yote unaipata?
Mimi nafikiri ligi ilianza toka mwanzo kwenye mchaka mchaka. Hakuna mechi ambayo ilikuwa nyepesi toka ligi ambayo inaanza, watu wanakwenda wanashindana, watu wanakwenda wanapambana. Isipokuwa ninachojua upambanaji kwenye mzunguko wa pili utaongezeka zaidi tofauti na mzunguko wa kwanza namna ambavyo ulivyo. Kwa sababu kuu mbili au tatu. Mmoja, kuna watu wataongeza spirit ya kupambana ili kuona namna ambavyo wanakwenda kuchukua ubingwa. Lakini ya pili, kuna spirit watu wataongeza kupambana kuhakikisha timu haishuki daraja. Kwa hiyo mabadiliko lazima yatakuwa kipindi cha pili. Lakini siku zote amini, hata mbio za magari. Mmoja akijua mwenzake yuko kwenye namba 3, akiingiza namba 4, yule namba 4 anatoka anaingia namba ngapi?
Kisugu, hapo hapo tubaki kwa Young Africans. Umepata nafasi ya kuona ofisi ya rais wa vilabu barani Afrika?